Naam, kuna maswali mara hao.
Naam, shanaona Aba Akram amesharudi.
Mpe Abu Akram achangie.
Inshallah. Naam, Aba Akram, mnakaribishwa inshallah kama kuna chenye unachangia.
Fungua mikro Abu Akram, labda Abu Akram hajakuwa mzoefu sana wa Zoom.
Naam.
Naam,
Kwanza tunatoa shukrani Sheikh kwa faida ambazo mmeweza kutupa kwa siku ya leo. Allah kulipeni kila la kheri.
barakallahu fik. Amin.
Mimi tu nitaongezea tu kukumbusha kuhusiana na swala ambalo lilizungumza la tawadhu za wanachuoni katika kuhudhuria madarasa ya wenzao. Tukiwa tungaiki kwa Sheikh wetu Sheikh Suleiman Ruhaili, aliposikia Sheikh Abadi ya kwamba anataka kwa kusomesha Al-Muwatta, alisema wallahi nitasimamisha darasa la qawaid al-fiqhiyya alafu niende kustafidi kwa shekhe wetu Al-Abadi, siwezi nikasomesha al-qawaid al-fiqhiyya ili hali yeye yuko anasomesha Al-Muwatta, itabidi niache niende kukaa chini niweze kustafidi kwake.
Subhanallah,
Hiyo ndio ambalo nataka kuchangia na kuongezea kwenye hilo.
subhanallah, Allahu akbar, Allah. Hiyo ni faida wallahi nyeti kweli kwa mashehe zetu ambao tumekaa kwao na tukawa tunayasikia hayo na tunayaona, lakini tuliporudi nyumbani hatukuendelea, hatukai, tunasikizana sisi kwa sisi. Allah atusuluhishe na tuongoze na tuwafikishe. Na leo pako wepesi wa mitandao, basi ikiwa kama mtu atasikia haya kwenda kwa darasa la mtu utakamuona, uko na mtandao nyumbani kwako, ndani kwako, unaona audio na video ya shekhi mwenzako, isikilize, huenda ukapata vitu vipya ambavyo ulikuwa hauna navyo kanukuu.
Amina.
Subhanallah, kwa kweli ni jambo ambalo tunashauri nafsi zetu na tukishauri tulabu ilmu na wenzetu wanaotusikia kuwa makini katika jambo kama hilo inshallah.
Sheikh, kuna kitu ambacho kiko kimejengeka kwenye ubongo wetu ya kwamba yale ambayo yanatolewa na shekhe mwenzako ni yale yale ambayo uliyoyasoma. Ila kuna msemo ambao niliusikia kwa shekhe wetu Sheikh Salim Bijeje Rumonge, anasema kwamba alitolea mfano kwenye hizi simu za Nokia. Anasema kwamba simu ya Nokia ni majina yale yale, ukitazama Nokia utasikia majina yale yale, lakini ukitapotazama sasa muwasafati utakuta kuna ziada. Nokia ya leo sio Nokia ya nani ya miaka iliyopita.
Zamani
Kwa hiyo kuna kitu ambako utaweza kufaidika kwa mwenzako, pamoja na kuwa utasema kwamba kile alichokisomesha ndio kile kile, lakini sina imani kwamba darasa linaweza likapita ukashindwa kukuta faida miongoni mwa fawaida ambazo atakazokuwa amezitoa.
Allah, haiwezekani. Subhanallah, yani hata mtu ambaye unamshinda akizungumza hautakosa faida, haitakosa faida.
Aiyo.
Mimi kuna wakati hata naongea na watu mimi katika ada yangu huko nilipo, mara nyingi nikipigiana simu na twalibul ilm nakuwa na rekodi kwa sababu najua nitafaidika tu, na huenda sintaweza kunukuu pale palipo nafaidika kwa shughuli ya mambo ambayo niko yemo, lakini nakuwa na rekodi, baadaye nasikiza na nukuu yenye nastahili kunukuu. Kwa hiyo ni muhimu sana wallahi kusikilizana wanafunzi wa elimu na yale maneno ya baadhi ya watu. Mimi siwezi kusikia mawaidha ya Kiswahili, mimi nasikia ni Waarabu tu. Ni maneno ambayo ni khata jiddan, ni kosa likubwa sana. Allah atuongoze na atupe tawadhu.
Amina.
Shekhe, Allah akubarikini nyote.
Amina.
Nana Aba Akram ameingia kwenye mitandao, mashallah, Allah muhifadhi.
Amin.
Amina.
Shekhe, hili lenye Aba Akram Allah muhifadhi alilolizungumzia, nakumbuka Kuna kauli moja ambayo niliwahi kusoma kwenye kitabu Jamiul Ilmi wa Fadlihi cha Imam Ibn Abdul Barri. Sikumbuki mimi aliyesema hiyo kauli, lakini hiyo kauli iko kwenye hicho kitabu kwamba mtu hawezi akawa msomi mpaka asome kwa watu watatu. Mtu hawezi akawa msomi mpaka asome kwa watu wa aina tatu. Mtu wa kwanza asome kwa mtu anayemshinda umri na elimu. Mtu wa pili asome kwa mtu ambaye ni karina wake, generasio yake, na mtu wa tatu asome kwa mtu ambaye ni mdogo kwake. Ukichunguza mambo matatu, hususan hii ya kusoma kwa yule ambaye ni mdogo kwako kiumri, hata kiilmu, ukafata tu darsa japo unamshinda ilmu, lakini hautokosa la kuogoteza. Hili ni moja katika lile ambalo Sheikh Aba Akram amesema, tawadhu, kujishusha, linakupelekea kutokuwa na kiburi. Wallahi, kwa kusema ukweli, Allah yajzikum khair. Mara nyingi japo kuna wakati ninabanwa, kuna wakati ninakuwa na muda, napokuwa na muda naingia kwenye durusu zenu, yale yenye tunastafidi ni mengi. Kuna wakati masala yanatupitia unashindwa kuelewa nitayatoa wapi, lakini kuna wakati fulani nikiingia kwenye durusu zako unakutana unazungumzia yale masala, inakuwa ni urahisi kwangu, napata njia, napata penye nitaenda kusemea hakikatan. Na huyu ndo ukweli na uhalisia. Kuna vitabu vingi ambavyo mimi nimevinunua kupitia darsa zako. Yaani kwenye darsa nasikia unasema kitabu fulani, nikienda kukinunua hivi nikisoma kile kitabu, subhanallah, yaani iwe nakuja kustafiti na kukutana ni vitu ambavyo nilikuwa navitafuta, sijui penye nitavitoa. Yote nini? Kufuata mafaida, kufuata darasa tofauti. Kuna watu ambao nasikia wanakuambia mimi siwezi nikafuata darasa za Kiswahili, nitastafidi nini? La, fi fawaid. Kuna wakati shekhe ambaye anatoa darasa mkiswahili anaweza akafasiri neno. Mathalan, kuna wakati mtu unasoma hadithi, hadithi unaisoma lakini unashindwa kuielewa, nitaitafsiri aje kwa Kiswahili, nitaifikisha aje mbele za watu. Ila unapokuwa kwenye darsa la shekhe ambaye anaitoa kwa Kiswahili, kumbe hili neno ni hivi, unajua kisi utakavyokwenda kulizungumza. Kadhalika kusikiliza wale ambao hata unawashinda ilmu. Warabu anatuambiaga yujadu fi nahri ma la yujadu fi bahr, katika mito midogo midogo kuna zile samaki ambazo hazipatikani kwenye bahari kubwa kubwa. Kumbe hii tawadhu inahitajika hususan kwa sisi matulabu ilmi, maana leo tukichunguza tulabu ilmi wengi wa kisasa ndo wa kwanza wanaongoza kwa kuwa na kiburi, wanaongoza kwa kujiona kwamba wao wameshakuwa na ilmu hadi kufikia kuwakosoa mashekhe wakubwa, kuona kwamba yaweza akaikaa chini akamsikiliza shekhe fulani. Haya yote si katika auswafu na akhlaqi za talib ilmi. Kwa kweli Allah akubarikini nyote kwa ujumla.
Amin, amin. Kwa kweli Aba Akram na Aba Azizi kabisa mmeunganisha darasa kwa faida mbalimbali. Jazakumullah khairan, Allah kujaze kheri na nakuleteni mara nyingi.
Jazakum.
Naam, Imran, naona tumeweka kandoni waulizaji muda mrefu, wape na wenyewe nafasi Aba Akram na Aba Azizi watusaidie kuwajibia insha Allah kwa kifupi.